Kwanza, hoja ya wanachama wa siku ngapi wala si hoja katika kupata wagombea wa chama chetu wanaowakilisha katika uchaguzi wa nchi. Kama alivyosema, hiyo imo ndani ya kanuni ambazo zinahusisha uchaguzi wa chama ndani ya chama. Lakini hata ingelikuwa ni hoja, sisi tulimsajili Luhaga Mpina siku nyingi, na ushahidi ni picha ambazo zilitolewa za kikao ambacho kilifanyika kufanya mazungumzo na ndugu Luhaga Mpina, na ambazo pia zilikuwa zinamuonesha kiongozi wa chama ndugu Dorothy Semu ndiye aliyekuwa anampiga picha baada ya kuwa amemsajili. Kikao kile kilifanyika Zanzibar kabla hata hatukwenda Dar es Salaam katika vikao vya chama. Kilichotumika na ndio inakuonesha kwamba ofisi ya msajili inapojivua kazi yake na ikafanya kazi ya udalali, ni kwamba wao wamechukua tarehe ambayo chama kilitangaza hadharani kwamba Luhaga Mpina amejiunga, kwamba ndio tarehe aliyojiunga. Na hilo swala la kwamba kwa nini kuwe na special huo kwa Luhaga Mpina, kwa sababu mtu kuwa mwanachama ni taratibu za ndani ya chama, na si kawaida kwamba chama lazima kiseme huyu alijiunga lini, lakini chama kilitoa taarifa kwa sababu ametokea Chama cha Mapinduzi kwamba kajiunga. Wao kusema kwamba Luhaga Mpina amejiunga na chama tarehe 5 August ni kituko cha mwaka, na wao wenyewe wanafanya hili kujistiri, kwa sababu dola yenyewe imevuka nguo katika hili. Wao hawakutarajia kwamba chama cha ACT Wazalendo kina uwezo wa kufanya mambo yake katika hali ambayo wao hawakuweza kujua. Wamejizoesha kwamba kila pahala wanapenyeza watu wao na kujua nyenendo zinazofanyika. Kwa hivyo wamepata shock ya kilichofanyika, na ndio wakajiaminisha na kutaka dunia iamini kwamba Luhaga Mpina amejiunga tarehe 5. Kwa hivyo ni watoe wasiwasi wanachama wetu wa Tanzania na dunia kwa jumla kwamba Luhaga Mpina alishajiunga na chama nyuma ya siku 7 ambazo hizo wanazozinukuu wao. Lakini kama nilivyosema, iwe si siku 7 ama ni siku 7, hiyo wala si hoja katika kupata mgombea wetu katika chaguzi za nchi kutokea chama cha ACT Wazalendo.